Sana hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani AFC Leopards Ingwe anamwalika bingwa mtetezi wa ligi kuu taifa la Kenya Gor Mahia Kogalo Sirkal, moja kwa moja mubashara kutoka uga wa mwisho huko, aliyetoka upande wa pili Busia, aliyotoka maeneo Mandera huko, lakini pia waliotoka maeneo ya Taita Taveta huko, wote ili mradi walishuhudia debi hili la 96. Kama haupo Nyayo, upo wapi? Ametoka Accra huyu Ghana kuja kuipigia klabu ya Gor Mahia. Mashabiki nao wanaoimbia Igwe, heshima kwa wachezaji wao. Huu ndio upendo wa soka, huu ndio upendo wa timu zao. Tizama bendera zinavyopepea. Boniface Koi Munyendo sio dabi yake ya kwanza, ana uzoefu wa dabi, lakini kila mechi inakuja na uzito wake, kila mechi inakuja na ugumu wake. Historia ipo kwa ajili ya kufutwa. Sahau kilichofanyika jana, sahau kilichofanyika jisaji moja lililopita. Ni saa tofauti, siku tofauti, mwezi tofauti, lakini pia mwaka tofauti. Historia mpya inakwenda kuandikwa hapa. Kama ni historia ya ushabiki tayari imeandikwa. Nyayo is full house, na sio janja janja, imejaa kweli kweli. Mashabiki wa kweli, sio picha za AI hizi, ni picha halisia, picha halisi kabisa. Unachokiona ndicho kinachofanyika Nairobi. Watu wamefunga milango yao, wameziaga familia zao, wako waliobeba familia zao, ili mradi waje waishuhudie hii ya leo. Nani atakayetoka na sifa siku ya leo? Pata kwenda kilio kwa mmoja, lakini pata kwenda furaha kwa mwingine. Jina la Mashemeji limeletwa kutokana na undugu wao. Anayetoka Kisumu anakwenda kuoa Kakamega, anayetoka Busia anakwenda kuoa Homa Bay. Ndiyo ushemeji ukazaliwa. Walimu wote wapo tayari. Aliyekuwa mchezaji wa zamani Fred Ambani kwa faida ya AFC Leopards ameyari kubaki na mfumo wa 4-3-3. Levis Opio yule yule wa debi iliyopita yupo, atalindwa na Lewis Bandi, Randi Bakari, Kesi Odhiambo na Samuel Semo. Eneo la kati Musa Undo, Kelly Okonji Madada na Boniface Koyo Munyendo. Pembeni Ovela, pembeni Hassan Beja Soka, lakini Maxwell Otieno Odongo mwenye goli moja ndani ya debi la Mashemeji amepewa kama mshambuliaji huru. 11 bora kwa faida ya Ingwe. Nahodha siku leo ni Lewis Esambe Bande, upande wa pili ni Geoffrey Ochieng Simiti, lakini Pilato wa siku leo ni Dickens Mimisa akitokea Mombasa, anasaidiwa na Samuel Kuria, Boniface Karanja na Eric Njogu. Kamishna wa mchezo siku leo ni Maxim Itur. Mgala muwe haki yake umpe. Kogalo ndiye mgeni wa siku leo. Sinisa Mihic mechi yake ya sita hajapoteza bado. Gab Matthew atalindwa naye Paulo Chuoga, atalindwa na Joseph Levin Odhiambo, lakini kati anakuwepo Joshua na Alphonse Omija. Eneo la kati Lawrence Enoch Morrison, Geoffrey Simiti na Alpha Onyango, lakini Sharif Musa anakuwa anapewa jukumu la kumpa mipira Gideon Bendeka, Mopao Mololia. Wanajeshi wa Kogalo hawa ndio wameaminiwa siku ya leo. Mwalimu amesema aonyeshe ni kwa nini amesajiliwa kutoka Kongo. Walimletea nini Kogalo kama sio kufunga? Tayari ana magoli 5. Je, leo ataongeza idadi yake ya magoli? Swala la muda hilo. Picha kumbukumbu ya 11 bora itabaki kwenye mitandao ya kijamii, iwepo Facebook, iwepo Twitter, iwepo TikTok, lakini pia WhatsApp. Kumbukumbu kwa siku kama leo ya Jumapili takatifu ya 30 mwezi wa 3. Fred Ambani kauli yake ni kuwa hajawahi kupoteza dabi alipokuwa mchezaji. Leo hii iweje apoteze? Kauli nzito ambayo ameweza kuitoa, je, itadumu? Wanakwenda kupiga sala watu wawili. Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, lakini pia Quran ya 40 aya ya 60 inasema njooni kwangu nami nitawaitikia. Wote wanakwenda kupiga sala, atakayejibiwa ni mmoja, lakini hakuna ambaye atakatazwa kujibiwa, atacheleweshwa tu. Sinisa Mihic anasema ameikosa sukari, lakini chumvi ipo na pilipili kwa mbali. Kauli yake huyu kocha mwenye mbwembwe zake Mkroatia huyu alichukua nafasi alipoondoka Brazil Leonardo Martins Neiva. Ametoka Brazil amekuja Mkroatia.
Wow, amepiga big lens ile, anataka kujikinga na miale ya jua ile, aone kweli kweli. Wanaambua tosha, sala zimetosha. Yupo hapa Danshi Kanda, lakini pembeni yake aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga pia naye yupo, patron wa klabu ya Kogalo yupo hapa aishuhudie. Levis Opio Junior amesema siri anayo sasa, walichokuwa wanakifanya hii leo hawatokifanya. Tizama picha angavu hii, ni Azam TV, burudani kwa wote. Unayemwona hapo ndio huyo huyo ukimwona barabarani, hakuna tofauti, ndiyo rangi yake huyo. Picha angavu hizi HD. Dickens Mimisa yupo tayari kutafsiri sheria za mchezo wa soka siku ya leo. Popote pale ulipo, salamu alaikum, imani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana katika uwanja wa Nyayo, karibu sana jiji kuu la Nairobi, karibu sana 254 Kenya. AFC Leopards yupo nyumbani, Gor Mahia Kogalo yupo ugenini, ligi kuu taifa la Kenya. Hii ni sauti ya beki asiyepindika Ali Salim, lakini kama kawaida siko peke yangu
Nji Madada
na hapa sio mbali sana kwake Michael Ovelo Ochieng, na kumbuka alichokifanya kule Murang'a, lifunga bao ambalo lilitembea kwenye mitandao ya kijamii ulimwengu mzima. Ana power ya mguu, ana technique nzuri pia Michael Ovelo Ochieng, nzuri sana mipira mfu. Michael Ovelo Ochieng anaipiga uzuri, amekwenda juu ya lango. Gad Matthew alihakikisha kuwa lango lake lipo salama.
Miti kabla ya kucheza kichwa. Unaona wapo direct kabisa, anaanza pembeni Levis Opio Junior.
Morrison anaigusa kwake Sharif Musa. Sharif Bakao mekataa Lovae. Ndio vitu hivi wanavyotaka kuviona mashabiki. Vae taka kufanya mchezo, naambia kesi ipeleke kwao, inaletwa cross, nafasi la oh my God! Sharif Musa, what a miss! Sinisa anasema hapana, I told you guys, I told you. Tayari walikuwa wameachwa hoi AFC Leopards. Bishop anasema nini? AFC Leopards akimpiga nyumbani na ugenini. Victor Otieno anaileta ndani, nafasi! Almanusra! Gad Matthew amekwenda kumsomea simiti. You can't let a cross iletwe ndani hivyo. Wow, too close yet too far. Samuel Onyango naye pia napigwa pass kwake Samuel Kapeni, bado anayo ambayo yupo onside, imemfikia Ben Stanley Omondi kwake Austin. Sasa Austin, oh, he was onside, alikuwa yupo eneo sawa kabisa, lakini amepiga nje mwenyewe Austin Odhiambo Rolls Royce.